Magoli matano kono la nyani. Unasema kwamba Yanga
Hii Yanga ni tishio ndugu yangu. Yanga inafokea ligi ya NBC. Mwanangu mimi najiuliza kwa nini mechi za Yanga marefu wanakuwa wako serious sana na unajua Yanga leo kakataliwa goli. Ilikuwa ni halali kukataliwa, ilikuwa ni goli kweli la offside, lakini hizi offside zikitokea kwenye baadhi ya timu uzioni. Unatu chuma imetwa kati. Kikweli najisikia raha sana. Nadhani miongoni mwa vitu vinavyopelekea ligi ya NBC kupanda ni performance ya Yanga.
MCHOME.
Yanga anapandisha ligi ya NBC kwa sababu ni timu ambayo inashinda kihalali. Ukiwa unashinda kihalali ina maana ligi lazima ipande. Oya, Yanga inatisha. Haya Yanga we.
Leo bora Yanga walikuwa wapi kushinda goli zote tano hizi?
Ubora wa Yanga ni unaanzia kwanza kwenye kocha, kwa sababu falsafa ya mwalimu ni kushinda. Na ukiwa na falsafa ya kushinda na una wachezaji kama Pacome, una mchezaji kama Max Chama Azizi, mbele yupo top scorer Prince Mpumelelo Dube. Yule wengine watafunga lakini yeye atakuwa top scorer. Kwa hiyo lazima kila kitu kiwe chepesi. Mashujaa alianza na mpango kazi mzuri wa kukaa nyuma, kumheshimu. Alivyopiga Yanga unamudu, kumuona Yanga kwamba una uwezo wa kupata chochote kitu, hilo ni kosa. Yaani bora uamini kwamba mimi Yanga ana uwezo wa kunifunga nikae nyuma ya mstari. Kuna falsafa moja ngoja niwape. Ukitaka kumzuia Yanga, kaa nyuma ya mstari. Ukitaka kumzuia Simba, shambulia. Yaani Yanga ukitaka asikufunge goli nyingi weka nyuma ya mstari. Lakini ukipishana naye ana viungo wenye kasi. Maxi Mpia Nzengeli unamwona, Clement Mzize, Duke Abuya, mshanaona kuna Aziz Ki, kuna Prince, kuna Pacome, Lubricanti. Mechi ngumu anaanza yeye, malengo ni kulainisha. Umeelewa? Anaifanya mechi inakuwa nyepesi, kwa hiyo ukishindana naye anakudhalilisha.
Pacome leo anaimbwa sana, vipi amefanya undava?
Pacome ni undava. Sema kuna watu wanajaribu kutumia almasi na kioo kuvifananisha, yani Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua.
Kwa nini? Nani Almasi nani Kio?
Pacome ni almasi. Kioo kile kinachong'aa juani. Unajua iko hivi, ukiwa una haraka kioo kwenye jua unaweza kuhisi ni almasi, lakini almasi inang'aa kokote. Elie Mpanzu ni aina ya mchezaji ambaye anang'aa kwenye mechi ndogo. Ukiangalia Mashujaa kipindi tumecheza nao ni refa tu aliingilia kati, lakini mpango kazi wa Simba kupata goli kwenye ile mechi ulikuwa hujafanya kazi, kwa sababu Mashujaa walifanya pressing, high pressing, na timu kama yaitwa ya Ubaya Ubwela ukifanya high pressing tayari unapotea. Yaani Simba tunapoteana kwa sababu tunamtegemea mtu mmoja tu, mla urojo. Maana sasa hivi Shomari Kapombe anamlisha urojo, akiguswa tu chali. Yaani Simba tunamtegemea Shomari Kapombe. Sasa ukikutana na watu wanaofanya pressing, ina maana Kapombe hapandi. Kwa kama Kapombe hapandi na yeye ndio engine ya magoli, goli unalitoa wapi?
Saba. Mchezaji wa namna gani alikuwa analinganishwa na Leonel Ateba?
Wanamkosea heshima kwa sababu Prince Dube hana goli la penati cha kwanza. Yaani kama wakisema watoe tuzo kihaki, wakifungana Ateba na Dube anachukua Dube kwa sababu Dube hana goli la penati, anahusika kwenye magoli mengi. Sasa unalinganishaje na Ateba mwenye penati 4? Prince Dube anafunga. Na
Umemwona Chama leo ana furaha Young Africans lakini.
Chama anaonesha ana furaha na inaonekana kuna vitu haviko sawa kwa sababu hata anafunga goli ashangilii. Sio Chama tulimzoea, lakini Olo ni Olo, ni mchezaji mkubwa, na kuwekwa benchi Chama ni kwamba haja upgrade. Naweza nikasema haja upgrade kwamba sio kwamba ana kiwango kidogo au ni mchezaji mdogo, ni mchezaji mkubwa, lakini ukilinganisha kwenye timu gani.
Sawa, umeionaje sasa Yanga kuelekea mbio za ubingwa msimu huu?
Yanga ni bingwa. Yanga ni bingwa kwa sababu angalia hata trending ya magoli anayofunga. Yanga anafunga magoli mengi kwenye mchezo mmoja, akikushika 5, akikushika 4, akikushika 6, akikushika 7. Ushanisoma? Na katika hizo goli unagundua kabisa hata kama ikitokea penalti ukifuatia hata kwenye replay unaona kabisa ni penalti halali. Kwa hiyo huwezi kusema Yanga asiwi bingwa. Na hii ni trending ya kuelekea tarehe 8. Salamu zinafika. Tarehe 8 salamu zinafika. Nadhani itakuwa ni aina ya mechi ambayo Yanga atakaa juu kwa magoli mengi na pointi nyingi. Na kwa haki ya Mungu walai.
Yaani Yanga amfunge Simba?
Sasa wewe Simba tunashinda goli 3 penalti 3. Goli 3 penalti 3. Alafu kinachochanganya kwenye penalti 3 kuna red card. Yaani mechi moja sasa yaani inanitia hasira hiyo. Nani red card inafutwa? Timu imefungwa, aliyesababisha red card ya mazonge mazonge hamna maelekezo tuliyoyaona, tuwaeleweje?
Kama red card ni ya uonevu, basi na magoli ni ya kuonewa, kwa sababu baada ya jamaa kupata red card ndio zimeanza kutokea penalti hazieleweki. Watu wamefungwa magoli hayaeleweki. Lakini leo ukimsikiliza hata kocha wa Mashujaa huwezi kukutana analia na refa. Lakini mechi iliyopita kocha wa Mashujaa alilia na refa. Mechi ya Simba na Mashujaa alilia na refa. Lakini leo refa unamlaumu which purpose? Kwa sababu goli la offside limetokea, refa kasema ni offside. Kibendera amenyosha. Unamlaumu wapi? Na refa amechezesha haki.
Watu wanasema Mashujaa na Yanga familia GSM.
Ambaye anayesema familia, nani ambaye hajawahi kufungwa na Yanga? Kwa hiyo basi Yanga ni familia wa ligi nzima. Kama kufungwa na Yanga ni ufamilia, basi ni familia wa ligi nzima. Nani ambaye hajafungwa msimu huu? Nani? Tabora bado hajarudiana. Wakirudiana Tabora anapasua, kwa sababu Yanga yuko kwenye mbio za ubingwa na Tabora anarudi da. Anaenda mkoani lakini atafungwa tu Yanga huyu mwenye jambo hili.
50 ile ilikuwa inaenda kwa nani sasa?
Ile milioni 50 kuna shabiki mmoja wa Simba bana. Anaitwa Mandala. Aliniambia eti ile hela katoa Mo. Na ushahidi anao. Mandala akasema ile milioni 50 katoa watu wa Simba. Kwamba Mashujaa hawana hiyo hela. Lakini mimi kitu kimoja najiuliza. Si ni milioni ngapi? Milioni 200. Milioni 200 kutafuta wachezaji wazuri Tanzania unaweza kupata hata watatu. Unaisaidia timu kwa kuwapa wachezaji walio bora. Na kuna bonus zinaendelea hadi kwenye mechi za Azam.
Kweli.
Zikafika hadi milioni 100, 300. Ukitenga 100 100 pale au 70 70 wakina Kagoma unawapata.
Bwana. Kwa hiyo Kagoma ndo wa bei rahisi au?
Nimetolea mfano akina Kagoma.
Kama watu wa
Kagoma Yanga sio walimwekea milioni 30. Sasa kina Kagoma unapata ngapi? Na milioni 300. Kwanza ukapata timu yenye ushindani na iliyo bora kuliko kuweka zile hela kwenye bonus.
Duke Abuya umeonaje kiwango chake leo?
Namba 8 bora kabisa. Namba 8 iliyo bora Duke Abuya, kwa sababu mimi namkubali sana kwa sababu Duke Abuya anakaba, anashambulia, ametulia sana. Nadhani kazini kwa muda kunaanza kuwa kazi. Lakini pia ni ubora wa kikosi cha Yanga. Unaona kabisa sometime muda akiingia anaonyesha kilicho bora kuliko Dube, akianza kuliko Duke. Akiingia Duke anaonyesha kilicho bora kuliko muda. I don't know ni mazoezi wanayofanya au ni usajili bora waliofanya.
Chama performance yake leo vipi? Aondoke Yanga au aendelee kusalia pengine ataonyesha makubwa zaidi?
Chama nje ya magoli amefanya kipi kingine? Sikafunga, sikaletewa akafunga. Hey, abaki. Akiondoka sawa, akibaki sawa.
Haina shida.
Haina shida kwa Yanga. Yaani Chama nadhani alipokuwa kwetu alikuwa na utawala wake. Ameenda Yanga utawala umepotea kwa sababu amekutana na wababe wenzie. Chama Yanga ni extra, na nadhani Yanga walimsajili kwa niaba ya kutudhoofisha kwa sababu Aziz Ki bado alikuwa yuko bora, Pacome ni bora. Kwa hiyo Chama akibaki sawa, akiondoka Yanga hawezi kufa. Mindhali engineer bado yupo.
Refa umeridhishwa naye 100% leo?
Fresh. Man of the match na mimi nakuwa kama TFF na bodi ya ligi na wale makamisa wa mechi. Unamwandika jina la Maxi, unaandika jina la Pacome, Aziz Ki, Duke na Dube. Unakusanya, unarusha juu, afu unachagua moja.
Listi ya wafungaji bora sasa ni Clement Mzize 10, Prince Dube 10, Ahoua 10, Ateba 8, Elvis Rupia 8, Zouzoua 7. Nani ambaye unaona ni mshambuliaji bora mpaka sasa kwenye NBC Premier League?
Na kama takwimu zilivyo ndo alivyo hivyo hivyo. Yani takwimu zilivyo, yani iko hivi. Bodi ya ligi hawadanganyi. Ukiona mtu anakaa juu basi jua ni bora. Na hajakaa juu kwa bahati nasibu. Lakini sasa kesho kuna penalti tena za mazonge mazonge. Au hakika swala penalti za mazonge uhakika kaka.
Kesho.
Penalti za mazonge mazonge, faulo za nje ya box zitakuwa nyingi. Uhakika, uhakika.
Nani anashinda?
Simba
Goli ngapi?
haitozidi goli 2.
Kwa nini?